Ni kuamini kwamba wewe hauko peke yako, kwamba you are not alone, kwamba usijione kwamba labda ni mimi tu pekee sasa. No, no, no. Matatizo yapo kwa watu wote, yapo kila siku, na pia kwa maana nyingine kwamba hauko peke yako, yani you are not alone, upo na watu, kuna watu wengine wapo wanakuzunguka, wanaweza kukusaidia. Wakati mwingine hakuna atakaye kusaidia ikiwa hajui kama wewe una tatizo. Lakini kuwa makini. Sisemi uanze kutangaza kwa kila mtu kwamba jamani, mimi sasa nina tatizo fulani, mimi nina tatizo fulani, japo ndio huwezi jua msaada utatokea wapi, lakini wewe unawajua watu wako wanaokuzunguka sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wale watu wa karibu, mtu wa karibu ambaye unaona unaona huyu kidogo watu tunazungumza mambo, ni msiri, labda anaweza akanisaidia jambo langu, tukazungumza, akanipa at least mawazo ambayo ya kuweza kunipeleka huko. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo, sawa? Yani haya mambo stress, kuna depression, huwa vinawakumba watu kwa sababu mtu anakaa mwenyewe, hana wa kuzungumza naye, matatizo yanamkumba kiasi kwamba mtu anaanza kufikiria labda asa mimi kwa nini labda naishi, kwa nini bora mimi nijiue tu. You see, ni rahisi sana kuanza kupata mawazo ya kijinga ukiwa umeamua kukaa tu mwenyewe. Tafuta mtu ambaye unamwamini, anaaminika, unaweza ukajadili naye matatizo yako akakupa mwanga, sawa sawa. Wakati mwingine tupo hata sisi ambao kama mimi pia unaweza ukanicheki mimi nikakusaidia ushauri juu ya hilo tatizo ambalo litakuwa kama litakuwa ndani ya uwezo, sababu nimejitoa kusaidia watu wengine kwa kile ambacho nitakuwa naweza kwa wakati ambao nitakuwa naweza. Kwa hiyo karibu sana.